Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristu. Napenda kuwakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ya pili ya kipindi cha Maajilio cha mwaka C wa Kanisa, ambapo tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6, yahusu mahubiri ya Yohani Mbatizaji. Mwaka wa 15 wa utawala wa Kaisari Tiberio, Ponsio Pilato alikuwa anatawala mkoa wa Yudea. Herode alikuwa mtawala wa Galilaya na ndugu yake Filipo alikuwa mtawala wa eneo la Iturea na Trakoniti. Lusania alikuwa mtawala wa Abilene na Anasi na Kayafa walikuwa makuhani wakuu. Wakati huo ndipo neno la Mungu lilipomjia Yohani mwana wa Zakaria kule jangwani. Basi Yohani akaenda katika sehemu zote zilizopakana na mto Yordani, akawa anahubiri watu watubu na kubatizwa ili Mungu awaondolee dhambi. Ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya. Sauti ya mtu anaita jangwani, sauti ya mtu anaita, sauti ya mtu anaita jangwani, mtayarisheni Bwana njia yake, nyosheni barabara zake. Kila bonde litafukiwa, kila mlima na kilima vitasawazishwa, na palipopinduka patanyoshwa, njia mbaya zitatengenezwa, na watu wote watauona wokovu aletao Mungu. Wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Jumapili hii ya pili ya kipindi cha Maajilio, tunaalikwa pia kutazama tunajiandaa vipi na ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatambua kwamba yeye yupo anakuja kila siku wakati wa adhimisho la Ekaristi Takatifu kupitia neno lake na pia kupitia kwa adhimisho lenyewe la Ekaristi Takatifu au kwa mwili na damu yake. Lakini ujio wake huu hasa ni ule ujio tunapokumbuka ujio wake huu ambao tunajiandaa kwa ajili ya Noeli ni katika kumbukumbu ya ule ujio ambao ulikuwa unasubiriwa sana na wanadamu, ulikuwa unasubiriwa sana na dunia, ulikuwa unasubiriwa sana hasa na wana wa Israeli. Kwa hiyo tunapojiandaa kukumbuka kusherehekea ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya kwanza, tunaalikwa pia kukumbuka ujio wake wa mara ya pili utakavyokuwa. Tunaalikwa kutambua ujio wake wa kila siku katika maadhimisho ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu vinavyopaswa kufanya na kubadili maisha yetu. Hapa Mtakatifu Luka anatusimulia kidogo kwamba kipindi ambacho Yohane Mbatizaji ameanza kuhubiri toba, kipindi ambacho tunaalikwa ndugu zangu katika Kristo, tunapojiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, kupokea ushauri na mahubiri ya Yohane Mbatizaji ambaye anatusihi tubadilike, anatusihi tumwendee Mungu, tutubu dhambi zetu, anatusihi tubadilishe mienendo yetu, tunyooshe mapito yetu, vilima tuvisawazishe, mabonde tuyafukie na kadhalika. Wewe unaalikwa katika maisha yako na Yohane Mbatizaji utafiti hayo maeneo ambayo unapaswa kuyarekebisha, hayo maeneo ambayo unapaswa kuyafanyia kazi, hayo maeneo ambayo unabidi uyaweke sawa kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo au kabla ya adhimisho la Noeli. Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Luka anaanza kutupa historia kwanza katika hicho kipindi, anatuambia nani alikuwa kiongozi wa wapi, alikuwa anatawala wapi na kadhalika. Katika Biblia kwa kawaida, Biblia haisimulii, haitoi masimulizi ya kihistoria, yani kwamba yalitokea kama yalivyo. Hasa Agano la Kale, unaposoma Agano la Kale huondoa dhana ya kihistoria, dhana ya kisayansi kwamba yalitokea kweli kama yalivyoandikwa, yalitokea kweli kama yalivyoandikwa, na unaweza pia kuyahakiki ukitaka kihistoria. Hapana. Lakini kwenye Agano Jipya mambo mengi yameandikwa kama kweli yalivyotokea, na yanapokuwa yanasimulia yakitajwa pia maeneo na mahali ambapo tukio lilitokea, hayo ni ya ukweli, ni ya kihistoria, na unaweza kwenda na kuhakiki kweli hapa ndipo yalipotokea, hapa ndipo Yohane Mbatizaji alipokuwa akihubiri na kubatiza, hapa Ndipo alipokuwa anatawala Pontio Pilato, hapa ndipo anatawala huyu na kadhalika. Kwa hiyo Mtakatifu Luka anataka kutuweka sawa kwamba ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wa historia, ni wa kweli, ni kwamba unaweza kuhakiki kuangalia nani alikuwa viongozi kipindi hicho, nini kilitokea wakati huo. Na hapa anatupa tu kielelezo cha wakati Yohane Mbatizaji anahubiri, viongozi walikuwa kina nani. Wakati Yohane Mbatizaji anahubiri watu wajiandae kwa ujio wa Masia, viongozi walikuwa wakina nani? Kwa hiyo hili swala la kihistoria linalipa zaidi uzito kwamba swala la ujio wa Yesu Kristo ni swala la kweli. Ni kweli Yesu alikuja, kulikuwepo na maandalizi kabla ya ujio wake, maandalizi hasa ya kiroho ambayo aliyafanya Yohane Mbatizaji kwa mahubiri yake, akiwalika watu kuongoka, akiwalika watu kubadili mfumo wao wa maisha, akiwalika watu kubadili vipaumbele vya maisha. Sasa hapa katika mahubiri yake anasema tu kwamba basi kila mmoja ajitafiti kwa ndani, aangalie yapi ambayo sio makamilifu, aweze kuyaweka sawa, ili Yesu Kristo atakapokuja basi akute mambo yakiwa sawa, aweze kuingia mahali ambapo ni pazuri, aweze kuwa na nafasi ya kuweza kutupa chachu ya kimungu, ya kuweza kutupa chachu ya kimungu ambayo itatuwezesha sisi kuyaishi maisha yetu kama vile ulivyokuwa mpango wa Mungu toka mwanzo. Tuweze kuishi kulingana na malengo asilia ya Mungu ya kila mmoja wetu kuja hapa duniani, kwamba tufanye kila jitihada dunia iwe sehemu nzuri ya kuishi, na tukitambua uwepo wa mwanadamu mwenzangu kama uwepo wa Mungu, kwani pia ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa miaka mingi Wayahudi waliamini kwamba Masia angekuja kwa ajili yao tu, kwamba alikuja kwa ajili ya kuwakomboa wao tu, ni wao tu walikuwa wanahitaji huyu mkombozi ambaye ni Masia ambaye alipaswa kuja. Yohane Mbatizaji katika mafundisho yake tayari alianza kuonyesha kwa vielelezo, akitambua kwa kujulisha watu kuwa huyu anayekuja ni mkombozi wa watu wote, sio wa wana wa Israeli tu. Hapa wa 6, na watu wote watauona wokovu aletao Mungu. Watu wote watauona wokovu, watu wote watamuona Yesu Kristo, au watu wote watakuwa na fursa ya kutambua uwepo wa Yesu Kristo katika maisha ya wanadamu, ya kutambua thamani ya Yesu Kristo katika maisha ya wanadamu, katika jamii na kadhalika. Kwa hiyo Yesu Kristo haji tu kwa wana wa Israeli, haji tu kwa Wayahudi kama alivyokuwa ameahidiwa, bali anakuja kwa ajili ya watu wote. Na kwa kweli baada ya Yesu Kristo kuja, alikataliwa na Wayahudi, hakupokelewa vizuri na Wayahudi. Yesu Kristo hakukaa nyumbani na kuanza kulia eti mbona hawajanikubali. Hapana. Yesu Kristo alitembea na kuwaendea wale kweli ambao walikuwa wanamhitaji, na hilo neno lake na neno lake kutufikia hadi sisi watu wa mataifa. Na hiyo kudhihirisha alichohubiri Mtakatifu Yohane kuwa ni cha kweli. Yeye ni mkombozi wa watu wote, amekuja kwa ajili ya watu wote. Amekuja kwa ajili yako, amekuja kwa ajili yangu, amekuja kwa ajili ya wale watu tunaofahamu waliotuzunguka, wale wote tunaweza kuwafikiria katika maisha yetu. Amekuja kwa kila mmoja wetu. Lakini sasa ujio wake huu wa Yesu Kristo anapokuja kila mara katika kwa njia ya neno, kwa njia ya Ekaristi, na sasa hivi tunapojiandaa kukumbuka ujio wake wa kwanza kwa Noeli Takatifu, basi tunaalikwa kutambua kwamba anapokuja mgeni tunapaswa kuiandaa nyumba yetu iweze kumpokea mgeni. Tuiweke nyumba yetu katika mazingira mazuri ya kumpokea mgeni. Na hivyo nyumba yetu ambayo tunapaswa kuiandaa ni moyo wetu. Upo katika hali gani tunapojiandaa na Noeli hii? Je, Noeli hii itakuwa ni tofauti na ya mwaka jana? Je, maajilio hii kuna kipi kipya ninakipata katika maisha yangu ambayo kitaniongezea nguvu ya kuishi kweli uwana wa Mungu, ya kuishi kweli ule mradi asilia ambao Mungu alinikabidhi wakati aliponileta hapa duniani na kadhalika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie basi katika kipindi hiki cha Maajilio tuwe na afya njema, na zaidi basi tuweze kuongoka, tuweze kubadili maisha yetu, tuweze kubadili mifumo yetu ya maisha, tuweze kubadili staili yetu ya maisha, tuweze kubadili mtizamo wetu wa maisha na kukumbatia mtizamo ulio bora, mtizamo wa mwanga, mtizamo wa kiwana wa Mungu, ili Yesu Kristo atakapokuja basi aweze kukamilisha kazi yake vizuri. Ndugu zangu katika Kristo, niwatakie tu Jumapili njema ya pili ya Maajilio. Mungu awabariki sana Na tuendelee kutembea pamoja katika kipindi hiki cha kujiandaa kwa ajili ya sherehe za Noeli. Tumsifu Yesu Kristo.